Kampuni ya usambazaji maji kaunti ya Kwale pamoja na Benki ya Dunia inaendeleza kampeni kwa awamu ya pili ya kuhamasisha wenyeji, wamiliki wa nyumba na taasisi mbalimbali kujenga vyoo vya kisasa vitakavyodhibiti mlipuko wa maradhi. Tunaarifiwa kwamba kampeni hiyo itachukua wiki 3 ikilenga miji ya Kombani, Kwale pamoja na Ukunda. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Nicky Gitonga atueleze zaidi.
Na Swale, ni kweli kampeni hiyo itachukua wiki 3 na kwa sasa imeweza kuingia wiki ya pili ambayo inaendelezwa na ufadhili wa Benki ya Dunia, tukijua kwamba miji ya Kombani na Kwale pamoja na Ukunda iliweza kuwekwa kuwa manispaa, na ndio maana basi ile mikakati ya kuhakikisha kwamba miji yetu inasalia kuwa misafi, ndio maana Benki ya Dunia inaangalau inahamasisha wenyeji pamoja na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba wana zile vyoo vya kisasa ili kukabili pengine mlipuko wa maradhi. Na kwa leo tuko katika shule ya msingi ya Kwale ambapo walimu leo wanahamasishwa na pia kujua pia changamoto ni gani kuhusiana, je, wako na vyoo vile ambavyo viko sawa ama ni vipi? Wacha nizungumze na mwalimu mkuu katika eneo hili katika shule hii ya msingi ya Kwale. Pengine naona kwamba umetembelewa na wageni na pengine haya mambo ya vyoo ni vipi katika shule yako?
Asante sana kwa jina. Kwa jina naitwa John Gasare na nashukuru sana kupata wageni kutoka kwa idara inayoangalia vyoo, hasa wakiwa wanajitambulisha kama choo bora katika shule. Nafikiri upande wangu mimi ni kuwashukuru kwa kufika ili tuweze kusaidiana. Swala la vyoo kufikia sasa naweza nikasema hatuko vibaya sana. Tumepata ufadhili kutoka kwa Kwale Rotary Club Kwale, wametujengea vyoo. Tumepata pia vyoo vichache kutoka kwa mfadhili, kwa mheshimiwa mbunge wetu Bwana Kasim Sawa Tandaza.
Pengine changamoto iliyopo, umesema vyoo mko navyo ni sawa, kwa sababu kuna vile vya kukata gongo direct kwa nguvu, vile vya shimo, kuna vile vya kuflash. Vyoo vilivyo hapa ni aina gani? Tumalizie.
Vyoo vyetu si vile vya kukata gongo kama unavyosema. Vyoo vyetu ni vile vya kutumia maji. Kwa hivyo shimo liko kando na choo chenyewe kiko kando. Kwa hivyo kwa sasa hivyo ndio tulivyo navyo.
Changamoto ni gani?
Changamoto tulionayo kufikia sasa ni changamoto ya maji. Maji kwa sasa yana shida nyingi. Kwa hivyo maji kwa sasa ndio changamoto kubwa.
Asante. Kifupi tu tuongee na ambao wameleta kampeni huku. Mnaenda wapi na wapi pengine?
Kwa majina naitwa Elfas Wamkota, mimi ni afisa wa masuala ya kijamii. Sisi ni wale wanaoendeleza mradi huu wa Choo Bora na tuna target sehemu mbalimbali, taasisi mbalimbali za kijamii zikiwa dini, mashule na hata jamii kwa ujumla. Sasa tume target shule 5 katika miji hii ya Kwale, Kombani na Ukunda.
Na hadi kufikia sasa najua ni wiki ya pili, mumeona nini? Watu wako na hivi vyoo vya kisasa ama bado ni vile vya mashimo?
Watu wengi kwa sasa bado wako na vyoo vya mashimo, lakini wanaonyesha hari kwamba wanaweza badilika, na tunaona hiyo itakuwa vizuri katika kampeni hii kwa sababu watu wanaonyesha hari kwamba wanaweza badilika. Ni labda mafunzo hawakuwa nayo, ndio maana walikuwa wanatumia vile vyoo vya kizamani.
Baada ya kilele cha kampeni kukamilika, ni nini mtafanya pengine?
Baada ya kampeni kukamilika, pia tutaweza kufuatilia tuone kwamba kuna watu ambao walipata ujumbe na wakaweza kuadapt yale mambo tuliwaambia ama namna gani, na hiyo pia itaweza kutuelekeza katika kitengo kingine kichajo, tuone tutafanya namna gani.
Ambacho kipo. Asante.
Yes.
Asante, asante. Thank you sana. Huyo ni Elfas anasema kwamba kampeni yenyewe ni ya wiki 3 na tunajua kwamba tayari Benki ya Dunia imeweza kufadhili karibia shilingi bilioni 1.4 ambayo itakawezesha wenyeji wa Kwale katika miji yao mitatu ambayo ni manispaa kuhakikisha kwamba wana maji ya kutosha, ambapo pesa hizo zitatumika katika ujenzi wa visima 11 vya maji kuwasambazia wenyeji maji ya kutosha, ili wakati watakapokuwa na vyoo vile vya kuflash basi wana maji ya kuflash, kwa sababu shida ni maji, na ndio maana tayari pesa zimewekwa kuhakikisha kwamba wenyeji wanapata maji ya kutosha na vyoo vya kisasa. Kutoka huku Kwale utanitaniki Swale.
Nakuita Niki kutoka Kwale bila shaka.